Hebu tupige makofi kwa jina la Yesu wa Mkombo. Kipindi cha mwisho wa mambo yote, tutakuwa na kipindi cha ona hapo kwa hapo. Ni kipindi cha kutazama watu wanavyohangaika. Johnson, unatoka wapi?
Natokea Kigamboni.
Rosa unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Ni nani kwako?
Ni bibi yangu ambaye ni marehemu.
Toka lini?
Sasa amefariki muda kidogo tangu mwaka 2000.
Shimwela unamfahamu?
Namfahamu mamangu mkubwa,
Ni nani? Yuko wapi?
yuko Morogoro.
Kwa nini wanataka uolisi mikoa yako?
Sijajua ni kwa nini wananilazimisha niwe mganga wa kienyeji.
Na wewe mwenyewe unafahamu?
Hapana.
Lakini wanakwambiaka live, bibi yako anakutokea.
Huwa ananitokea.
Mimi nimeongea naye sasa hivi, asema mwambie kama atakataa kuchukua vitu vyetu tutamchanganya akili, atakuwa kama lipunguani lizerezeta na hataishi na mwanamke. Lazima akailisi vitu vyangu na tena aende kwa mama yake mkuu wa Chimwela, kuna vitu atamupa amumezeshe. Tunataka ile kazi ya huduma yetu ifanyike kwake. Wewe unasemaje?
Siko tayari, naomba unisaidie.
Hebu tupige makofi kwa jina la Yesu wa Mkombo. Johnson, unasemaje? Nimwambie
Mwambie Yesu anisaidie,
Yesu gani?
mwana wa Mungu.
Piga makofi kwa jina la Yesu wa Mkombo. Vitu vilivyotoka Igunga viko wapi? Hii ni ungo. Mama mmoja Igunga, baada ya kwenda kumpima pesa mbele, nikamnasa nikamkalisha masaa 4 angani na nikampigia pesa mbele hapa na mama fulani jina lake fulani, mwende naye nyumbani akatoe ungo. Ndio akatoa ungo na nyofoa kimoja kimoja kiliopo ndani ya ungo. Hii ni nguo akishaivaa inampa mamlaka ya kufufua mufu aliyelala makaburini, na anakuhakikishia mwaka huu tunafanya vituko kwa sababu nimepewa fimbo. Piga makofi kwa jina la Yesu wa Mkombo. Haya ni manyanga ya huyo mama aliyokuwa anaruka naye, na ndio aliyekuwa makamu mwenyekiti wa wilaya Igunga. Sasa hivi tunapigana na mwenyekiti. Baada ya huyu kuwasaliti, wanataka tena kumweka mwingine, lakini na sisi hatutakubali waweke mwingine. Shetani ameshindwa na vibuyu hivyo. Tulete ngozi. Hii sio ngozi kama vile wewe unaiona, ni ngozi inayoumbika kwenye tako la mtu. Hapa ngozi huwa inabadilika, inaweza kuwa kama mnyama, nyoka, mbuzi, mbwa, paka. Kaka kangozi unako kaona. Tuende tuone vilivyokuwepo kwenye katoni. Toa na wewe mwenyewe. Chakata, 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 chakata. Umeona hujaona? Hawa ndio tuliokamata Igunga kwa mikono yao, kwa mikono yao, kama vile huyu bwana alivyoenda Tukabidhi mikononi.
Amen.
Ni mwaka wa mafanikio Mwaka wa mchape mchape, mwaka wa kuburuza watu Au piga makofi kwa jina la Yesu Mkombo.
Kabisa. Kabisa. Amen.
Na ni mwaka mbaya, mwaka mbaya. Na kuhakikishia kuna mtu alikuwa anamtesa Catherine, analala kitandani pake, analala kitandani pake, ananyonya kwenye ziwa lake. Tumemtumbua. Au piga makofi kwa jina la Yesu Mkombo. Tumtumbue mama yako, tumwache.
Tumbuliwe.
Nchi hautaichezea. Mimi niko angani. Magufuli na yeye kwa hapa juu ya kusafisha watu. Ukitaka kumlonga na kudaka. Au piga makofi kwa jina la Yesu Mkombo.